Mwaka 2020 design kama mwaka ambao umeanza vibaya vibaya kwa Konki Master, kwa sababu ilitokea varangati kwenye mitandao ya kijamii. Mwisho wa siku BASATA wakamuita naye akakaidi amri ya kuitwa na BASATA, lakini baadaye BASATA wakatangaza kwamba wamemfungia mziki Mr. Tumaini ambaye ni DUDUBAYA Konki Tattoo Master. Lakini leo tarehe 23 DUDUBAYA alienda BASATA na tunataka tujue kilichompush DUDUBAYA kwenda BASATA ni nini, kwa sababu mara ya kwanza alikaidi kwenda BASATA. Sio alishindwa, alikaidi. Leo akaamua aende BASATA. Hatujajua labda walimpelekea polisi, walienda kumkamata au yeye alijishauri nini mpaka kwenda kuongea na BASATA ambao walimuita mwanzo akakataa ndo akafungiwa. DUDUBAYA, heshima yako.
Salamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo.
Amen, milele amina.
Heri ya mwaka mpya 2020.
Khairi kabisa na wewe.
Asante.
Okay, mtu anzie hapa kwenye issue ya BASATA kabla stori zingine kuendelea. Tuliitwa na BASATA, sikumbuki ni tarehe, lakini nakumbuka ni mwaka huu, mwezi wa kwanza huu. Tuliitwa na BASATA kutokana na maneno ambayo tulikuwa tunaongea kwenye mitandao ya kijamii, na zile clip na nini, lakini mwisho wa siku tukagoma kwenda, alafu tukakubali kwenda mara ya pili. Hem, tuambie ni kitu ambacho kilikuwa kinaendelea.
Kwanza ni utengue kauli kwamba mwaka 2020 umeanza vibaya na mimi. Haujaanza vibaya. Umeona, kwa sababu kwenye harakati lolote linaweza likatokea. Mimi ni mwanaharakati, mimi ni mwana mapinduzi, mimi ni revolutionary. Kwa hiyo nasimamia kwenye msingi. Kauli ya mwanaharakati ni lazima uisimamie kauli yako, kwa sababu siku zote mwanaharakati ni mkweli, na ukweli hauwezi kuyumbishwa na mtu yoyote. Hata mtu akija kukwambia Bwana Ali, acha kuzungumza haya, mwanaharakati siku zote atazungumza, huwezi kuzuia nguvu ya mwanaharakati. Kwa hiyo sikuanza vibaya, japo mashabiki wangu wamesikitishwa sana na mimi kufungiwa mziki na vitu kama hivyo, lakini tunachowaambia mashabiki, hatujaanza vibaya, na mimi kufungiwa na Baraza la Sanaa la Taifa si jambo la baya kwangu. Baraza la Sanaa la Taifa ni wazazi wetu sisi wasanii, sanaa kwa ujumla Tanzania. Mimi naweza nikaitwa na mzazi wangu nyumbani, wakawa mzazi wangu tu kabisa wa kunizaa, na nikasema siji, na mwisho wa siku atasema ipo siku mwanangu atakuja tu, kwa sababu hapa ni nyumbani, labda amegafilika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baraza nashukuru kwamba imefikia, tukazungumza na katibu mkuu Mwingereza akanipangia njoo Jumanne, nani Alhamisi, ndio nimeenda leo siku ya Alhamisi asubuhi saa 4. Tumekaa kwenye kikao na mwanasheria wa Baraza la Sanaa la Taifa pamoja na maafisa wote wa Baraza la Sanaa. Tumezungumza, kikao kilikuwa ni kikao kizuri sana ambacho hata wao wamefurahia sana hiki kikao na mimi mwenyewe nimefurahia sana hiki kikao. Hakikuwa kikao cha dictatorship, hakikuwa kikao cha kufokeana, hakikuwa kikao cha kugandamizana. Kilikuwa kikao cha kujenga, kwa sababu baraza na wasanii ni kitu kimoja, kama mzazi na mtoto, mlezi na mtoto. Kwa hiyo kilikuwa ni kikao cha furaha sana. Naweza nikakifananisha ni kikao ambacho kama mwezi wa 12 ambavyo Wachaga huaga wanaenda kwa kuhesabiwa, ushaelewa. Kwa hiyo ni furaha tupo. Kwa hiyo tumezungumza vitu vingi sana kutoka kwenye kauli yangu mimi, na baraza limezungumza vitu vingi sana kutoka kwenye kauli zao wao ambazo ni za kujenga sana. Lakini kwa ile barua ya mimi kunifungia, walichokisema ni kwamba hawawezi kuitengua ile barua ya mimi kufungiwa kisanaa. Kwa hiyo itaendelea kusimama pale pale, na barua ile kwa sababu sikuenda kuichukua, nimeichukua ninayo. Kwa hiyo nimekata rufaa. Hiyo rufaa sasa naelekea kwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Harrison Mwakyembe pamoja na naibu wake Juliana Shonza. Kwa hiyo anytime tu nitakutana na waziri. Kwa yeye ndio waziri ana mamlaka ya kuniruhusu mimi kuendelea na sanaa au kutoniruhusu kuendelea na sanaa.
Okay, sawa. BASATA umeongea nao, lakini sosi hasa ya wewe kukuita ilikuwa ni nini?
Mwanzoni walivyoniita kwanza, walichokizungumza barua ya wito kwamba kuna barua yako njoo hapa Baraza la Sanaa, walikuwa na lengo la kuniita, walivyoniambia wao, kusikiliza hoja zangu nilizozirekodi kwenye video clip. Kwa nini unazungumza haya? Una utetezi gani naye? Una ushahidi gani naye? Unajua Kwa hiyo kama mzazi lazima kuna jambo wale unaweza ukazungumza, lakini akakuita, kwa nini umezungumza, na wewe ukamtolea sababu. Kwa hiyo wito wao kwa mara ya kwanza ulikuwa ni kuniita, kunisikiliza, ushanielewa, kwa nia nzuri tu, lakini kosa ambalo lilitokea pale ni mimi kusema siji, na mimi kama binadamu nilikuwa labda kwenye mazingira ambayo nimegafilika. Kwa hiyo mwisho wa siku binadamu ni lazima kugeana time. Tunageana time ili mwisho wa siku tukutane kila mtu akiwa kwenye mudi nzuri, na mwisho wa siku yakatokea mazuri kama aliyotokea leo. Kikao kikawa kizuri, kikao cha kujengana, kikao cha kushauriana kuhusiana na tasnia ya sanaa. Kwa hiyo tumezungumza vitu vingi. Kwa hiyo future plan, focus plan ni nzuri sana kwa kikao ambacho tumekifanya leo na Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa hiyo kwa sababu nilikaidi kwenda, kwa hiyo Baraza la Sanaa ni serikali. Kwa hiyo kama nilikaidi kwenda ni lazima protocol zifuatwe. Kwa hiyo tuko kwenye protocol, hatuwezi tu nimefika Baraza la Sanaa wakasema basi kaendelee na sanaa, kwa sababu Baraza la Sanaa lipo, kuna mwenyekiti wa bodi, kuna katibu, alafu kuna mawaziri, ushanaelewa. Kwa hiyo hao wote inawahusu hilo jambo. Kwa hiyo ni lazima wote hao, kikao kimefanyika cha leo, basi kitakuja cha waziri. Naamini kila kitu kitakuwa poa.
Umewaomba radhi by the way kutokana na ile kauli ambayo ulisema kwamba siwezi kwenda BASATA.
Unajua mzazi ni mzazi, kwa hiyo kusema samani ni jambo la kawaida kwa mzazi, na sio tu kwa mzazi, kwa binadamu yoyote. Hata mwanao ukimkosea lazima utaambia samani, ili kuwepo na amani, kwa sababu hakuna maendeleo bila amani.
Okay, sawa. Na Watanzania je, mashabiki zako?
Mashabiki wangu tu mimi nawaambia hivi kwamba hili lipo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na limeshikiliwa na mkono wa Mwenyezi Mungu, liko chini ya mwamvuli wa Mwenyezi Mungu, na ndio maana kikao cha leo mimi naweza nikasema kilikuwa kikao kitakatifu chini ya Mwenyezi Mungu na malaika wake. Kwa hiyo naamini hata kikao kinachokuja, Baraza la Sanaa pamoja na waziri na mimi, kikao hicho kitasimamiwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu naomba atutangulie kwa kila hatua.
Okay, sawa. So revolution ambayo tunaiendeleza inaendelea au tunasubiri mpaka tumalizane na waziri kwanza tuendelee na revolution? Kwa sababu wewe unasema ni mwanaharakati na mwanaharakati hawezi kusimamia, hawezi kuacha msimamo anaosimamia.
Yeah, nafikiri kwa sababu ni jambo ambalo kikao kitafanyika soon as possible. Kwa hiyo ngoja kwanza tukutane na baba yetu mlezi Harrison Mwakyembe pamoja na naibu waziri Juliana Shonza na Baraza la Sanaa. Kwa hiyo tukakaa pale, kwa hiyo vitu vingi sana vitatokea. Kwa hiyo na harakati zitaendelea kwa sababu vitu vingi vitatokea.
Okay, sawa. DUDUBAYA, moja ya kitu ambacho labda ningepaswa kukuuliza, tukiachana mambo ya BASATA na sisi tumemalizana.
Yeah.
Tushamalizana hapo na ujumbe ushafika.
Yeah.
Juzi niliona umeposti issue kuhusiana na Stan Bakora. Wewe ni mtumishi sasa hivi, sio mtu wa mchezo mchezo bwana. Na hata kauli zako zimekuwa watu wengine wanakupongeza, wengine wanakuwasha. Mbona wewe hivi? Mbona wewe hivi? Lakini by the way ilikuwa ni kauli ambayo inajenga vizuri, watu waache kutania maneno ya Mwenyezi Mungu. Hizi vitu ambavyo vinaendelea kutokea, kama wewe ukawa kama mtumishi wa umma, unaizungumziaje na unahisi kitu gani kifanyike?
Mimi nafikiri wasanii kama kioo cha jamii tufanye, unaweza ukafanya sanaa serious sanaa na utani kama komedia na vitu kama hivyo, lakini tuliheshimu sana jina la Mwenyezi Mungu, tumheshimu sana Mwenyezi Mungu, tumheshimu sana Yesu Kristo, tumheshimu sana Mtume Muhammad, tumheshimu sana Roho Mtakatifu. Hao ndio kila kitu, ushanielewa. Ukija kwenye dini ya ndugu zetu Waislamu, huwezi ukachezea Mungu wao, huwezi ukachezea dini yao, huwezi ukachezea Qur'ani. Kwa nini Wakristo tunakuwa kwamba, unajua ukiwa kama mtoto una babako anaziakiwa mbele yako wewe, anazomewa mbele yako wewe, hata mtoto mdogo. Mimi nashuhudia kuna mtu mmoja alitaka nilikuwa Nilikuwa najenga nyumba yangu Mwanza. Hiyo natolea mfano, nilikuwa najenga nyumba yangu Mwanza Kisesa, mtoto wangu Wila alikuwa anasoma kule. Kwa alikuwa akitoka shule anakaa pale na mafundi na vitu kama hivyo. Siku moja adui, yani mtu tu mwenye jealous wa sehemu hiyo. Sasa mafundi walikuwa wamestop kidogo kama wiki. Yeye akapita pale akasimama na basikeli yake. Alivyosimama na basikeli akasema watoto ndio wako wakina Wile pale, wakina Kurwa, wakina Doyo, wakina nani. Wakubwa wapo, mama hayupo nani. Akasimama na basikeli. Kwa hiyo nyumba imekomea hapa. Yaani kama anasanifu anadhiaki nyumba imekomea. Wale watoto wa sister yangu wakina Kurwa, wakina Doyo, wakina Wile waliokota mawe wakampiga mawe wakaondoka zake na basikeli. So ile ndio namna ya mtoto, usikubali mzazi wako adhihakiwe. Wewe ukiwa unashuhudia. Sasa Wila alikuwa ni mdogo, kina Kurwa ni wadogo. Kwa nini walimind kwamba mjomba wetu Wile babangu anadhihakiwa? Sio, umeshanielewa? Mtu anafika site anasema kwa hiyo nyumba ina maana anafurahia kwamba haoni mafundi site, nyumba imekomaa hapa anadhihaki. Kwa nini wale watoto wadogo walimkimbiza yule mtu na ni mtu mzima? Shanaelewa? Kwa hiyo hiyo namaanisha kwamba kama we unampenda Mwenyezi Mungu huwezi kuwa tayari, uwe Muislamu, uwe Anglikana, uwe AIC, uwe Mlokole, uwe Roman, huwezi ukakubali Mwenyezi Mungu akadhihakiwa mbele yako ukakaa kimya. Ina maana unathibitisha kwamba hata huyo Mungu hana thamani kwako, Mungu hajakuumba, sio babako. Kwa hiyo ndio maana kwa Stan Bakora halikunifurahisha hilo. Tufanye sanaa, tusifikie hatua eti unamwambia Mwenyezi Mungu namuomba Roho wako Mtakatifu aende TCRA. Hiyo ni too much. Ushanaelewa? Alafu kinachonisikitisha viongozi wa Kristo, mimi naona kwenye mitandao ya kijamii wachungaji kibao wanajiposti kila siku, mara si wako kwenye ndege, wako kwenye moteli, wanakula misoso, wanafanya nini, mara sijui nini. Ushanaelewa? Je, ingekuwa viongozi wa dini hawako kwenye mitandao ya kijamii, ningesema viongozi wa Kikristo hawajui, hawajaona. Lakini kile wanachokifanya wanaposti, wana page zao kwenye Insta kila siku, tunagombania no followers, viewers. Sasa hawajaliona hilo la Stani. Nani kazungumza? Nani kakemea hilo? Lakini wamebaki tu kuzungumza tu kwenye madhabahu, alafu mwisho wa siku kuchukua sadaka na vitu kama hivyo. Mchungaji anaongea kwenye Instagram anasema namba yangu ya kutuma pesa hii hapa. Kwa nini huoni ushenzi unaofanyika? Mwenyezi Mungu anadhihakiwa, Roho Mtakatifu anadhihakiwa kama kiongozi. Kwa hiyo hilo kwa Wakristo na mimi nawalaumu viongozi wa Kikristo kukaa kimya kwenye hilo. Naamini ingekuwa Uislamu hata asingethubutu kufanya hivyo kwa Waislamu. Kwa hiyo dini ya Wakristo lazima tuiheshimike, Biblia lazima iheshimike, na Mungu lazima aheshimike.
Wewe unamwambia nini Stan Bakora?
Ni mdogo wangu na hajajibu kitu. Nafikiri na yeye mwenyewe alikaa na watu wake wakamweleza kweli hapo ulichemka. Kwa hiyo naamini kwamba kapata ujumbe na yeye akakaa kimya, kwa sababu ni kweli na yeye naamini kaona amekosea. Kwa hiyo nampongeza kwa hilo. Ya ujumbe umemfikia na umemjenga.
Sawa. Tusiongelee kuhusiana na hizo video ambazo uliposti na BASATA wakakufungia. Nataka tuingie kidogo kwenye mziki wako. Moja, baada ya kurudi Kigoma, tulianza zile varangati na nini na nini, lakini moja ya clip ambayo mimi naifahamu na nilisikia na ujumbe ambao uliandika, ulikataza kabisa nyimbo zako kupigwa Wasafi. Hii ni tamko ambalo ulitoa wewe, tukiachana na Clouds na nini ambao wewe unasema waliacha kupiga bila sababu. Sababu ilikuwa ni nini hasa kusema kwamba nyimbo zangu zisipigwe Wasafi kuanzia leo?
Kwanza watu waelewe kuna vitu viwili. Kuna Wasafi Media ni tofauti na WCB. WCB ni lebo ya mziki ambayo iko chini ya Diamond Platnumz, umeshanielewa? Kuna Wasafi Media. Wasafi Media ni TV na radio, kwa hiyo hiyo ni kampuni nyingine, hata kama Diamond yuko huko na share zake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ni revolution. Hili game ali Yeah.
Revolution is done.
Hili game nalijua kiubaga ubaga. Ushanielewa? Mimi nimeanza huu muziki 99. Kwa hiyo hata kama Bongo5 wana plani fulani kuhusu mimi, mimi naijua kabla hawajaitimiza. Kwa hiyo nilichokisema kwamba Wasafi Media wasipige muziki wao kwa sababu kuna wafanyakazi wako Wasafi. Sawa? Lakini hao wafanyakazi wengine ni mamluki kutoka kwa maadui zangu. Ushanielewa? Na ndio maana unakuta Mtu anakuja anakwambia, Konki, unajua nilikuwa sijui na kiongozi fulani, nilikuwa na watu fulani wanasema bwana unaongea sana sijui ni. Kwa hiyo kuna mtandao fulani, kwa sababu napinga mambo ya ushoga, kuna mtandao fulani na hizi media kama tatu sijui zinabana miziki ya wasanii, nazungumza wasanii hawalipi vizuri, afanye nini. I believe hata hizi media kubwa hizi TV, radio hizi, najua kuna viongozi wanashare mle ndani. Ushaelewa? Najua wanashare zao mle ndani. Kwa hiyo kiongozi kama jambo naloliongea linamgusa, yeye ndo anatumia mwanya wa kuambia wafanyakazi, huyu mwe mnambinya taratibu, msipige nini ngoma zake, kwa sababu anashare pale. Ushanielewa? Utakuta kiongozi mwingine yuko kwenye kampuni fulani ya magazeti ataambia bwana huyu anaongea sana. Kwa hiyo najua hicho kitu. Na harakati ni ngumu sana, ndio maana hata watu wengi zimewashinda hizi harakati. Lakini mimi nafurahi na enjoy hizi harakati kwa sababu najua A to Z. Kwa hiyo uongozi kama wa Wasafi sina tatizo nao, Wasafi Media. Ukija WCB wakina Diamond nani, wakina Rayvanny nini, wasanii wote wakina Babu Tale, kina Zeddy Fella, mimi sina matatizo nao, kina Sallam SK sina matatizo nao. Lakini naelewa pale ndani kuna wafanyakazi ni mamluki, kama ambavyo mimi na ugomvi na Clouds, lakini kuna watu wako EFM ni mamluki wa Clouds, kuna watu wako East Africa TV lakini mamluki wa Clouds, kuna watu wako Sahara Media, Star TV, Radio Free Africa ni mamluki wa Clouds. Kwa hiyo ile network naijua, na ndio maana mimi siku zote na smile.
Okay, wewe ni mshikaji sana na Diamond pamoja na viongozi wa Diamond kama kina Babu Tale, Mkubwa Fella, Sallam SK. Unahisi na hata kwenye ujumbe wako ulisema Diamond alishawahi kukugusia kuhusiana na hili.
Yeah. Yeah, alishaniambia. Kwa hiyo tuko makini, lakini harakati lazima ziendelee kwa sababu
Alikwambiaje?
Unajua sometimes ni vitu private yale.
Ano, ongea vile ambavyo unahisi Watanzania vile ambavyo Watanzania wanatakiwa kujua ili wajifunze pia.
Unajua
Umeelewa? Wewe ni mwanaharakati, sidhani kama kuna vitu vidogo kama hivi utakataka.
katika maisha Ali, sisi sio malaika. Unaweza Ali leo akaja kuomba kazi kwenye kampuni yangu, sawa, ana talent na nikamwajiri, lakini akawa mumluki, katumwa anafanya kazi kwangu, lakini ni mumluki. Na ndio maana mimi nakumbuka kitu kimoja, Majizo EFM, wakati anaanzisha redio ya EFM nilikutana naye akaniambia hivi, hii redio yangu 93.7 na hakikisha wasanii wote wa zamani ambao wamegandamizwa kwenye muziki lazima warudi kwenye chati. Nikamwangalia Majizo, kaambia akaniambia umeona hata ile nyimbo ya Inspector Haruni ile ya Singeli ile nimemlipia studio kwa Mazuri Records. Nitahakikisha hadi hao wasanii wa zamani wote nawapeleka studio, ngoma zao zinakuja hapa zinapigwa. Nikamwangalia mara ya pili. Nikacheka moyo, nikamwambia safi blaza.
Tutaona.
Nikamwambia safi, sikwambia tutaona. Nikamwambia safi bro. Yuko pale, yeye ni bosi, CEO, yuko ofisini, mara safiru, mara yuko huku. Lakini aliyowaajiri chini, yeye bosi anasema hivi, ni marufuku redio yangu kuona mfanyakazi anachukua hela kwa msanii ili nyimbo ifanye nini? Ipigwe. Lakini hawali rushwa, hawachukui pesa, wanachukua, yeye ajui. Na kuna siku moja nishashuhudia wafanyakazi wa EFM pale wanazozana mle ndani mpaka wanatajana kwamba nyinyi mamluki wa Clouds, nyinyi mamluki mko hapa EFM, nyinyi mamluki. Kwa hiyo yeye anaajiri watu, ni watangazaji wazuri, ma DJ wazuri, lakini mamluki, na yeye hawezi kuwajua kwa sababu ni malaika, sio malaika. Shanaelewa? Kwa hiyo hivi vitu vipo chini kwa chini.
Okay. Twende kwenye ujumbe wa Diamond.
Kwa hiyo kwanza, msanii ukimlaumu Diamond kuhusiana na Wasafi Media wapigi ngoma yako, utakuwa unamuonea tu yule bwana mdogo. La kwanza, yeye siku zote yuko nje, anasafiri huko, wala hiyo redio anasikiza saa ngapi? Kuna watu mpaka wanakaa wanamlaumu Said Fella, wanamlaumu Babu Tale, oh, tunapeleka nyimbo zetu Wasafi hazipigwi. Babu Tale hahusiki na kupiga nyimbo Wasafi, hahusiki Said Fella yuko na mambo yake ya udiwani kama hivi, yuko busy na uchaguzi. Hata kule Wasafi Media huwezi kumkuta, Babu Tale huwezi kumkuta. Akienda pale wana mambo yao ya WCB. Wamesafiri. Diamond alipo, Babu Tale yupo. Utamlaumu lipi? Sio, ushanielewa? Diamond utamlaumu vipi kwamba nyimbo yangu haipigwi pale saa ngapi? Kwa hiyo kama mtu apigi nyimbo yako huku chini, hayo ni mambo yenu huku chini ya ushanielewa bwana, ambayo yanaendelea. Lakini kwa msanii ambaye hana upeo, hajui industry inaendelewa vipi, ndio maana unaweza ukasema Diamond anatubania, sijui ni nini, nyimbo anapiga za wasanii wake, ushanielewa bwana. Lakini yeye yuko Rwanda, hiyo redio Wasafi anaisikiliza saa ngapi? Yuko Marekani, sijui yuko Kamerun, anaisikiliza saa ngapi? Ushanielewa? Kwa hiyo wasanii pia tujifunze, usilaumu kitu kwa kumuonea mtu wakati hata husiki. Ushanielewa? Kwa hiyo hawa mamluki wapo tu.
Na unawafahamu.
Ushanielewa? Najua majina mpaka sura. Kwa hiyo mimi muda wote tu nikizungumza, nimezungumza kabisa nikisema Ali, ina maana nina evidence za kutosha kuhusu wewe. Ushanielewa? Kwa hiyo lakini kwa simu ambayo nilipokea kutoka Wasafi Media, naambia bro, hapa ni home. Kwa hiyo na wao wamesimamisha kupiga ngoma zangu kutokana na ile barua ya Baraza la Sanaa. Kwa hiyo nikishaachiwa tu na Baraza la Sanaa niendelee na sanaa. Kwa hiyo ngoma zitaruka kama ida Wasafi Media.
Tumalizane na moja la mwisho. Tulienda Kigoma tukafanya vitu vyetu nini, kazi ikafanyika vizuri, Diamond akafanya vitu vyake akazindua msikiti. Mimi nataka tuongelee kwenye hii swali langu lina A na B. Ya kwanza kabisa, Baba Levo akiwa kama diwani wa Mwanga Kaskazini Kigoma mjini aliblame kidogo kuhusiana kwamba yeye alimshauri Diamond kwamba usijenge msikiti na madrasa tu, jenga wajengea kina mama soko au rekebisha soko pale wanaenda Mkristo, Msilamu, kila aina. Lakini Diamond akaleta udini, kauli yake. Au, nilimwambia lakini akaleta udini. Umeelewa? Angerekebisha nani kina mama wako pale wanampenda, you understand? Hilo ni moja. Lakini pili, baada ya kuzindua msikiti na madrasa, unahisi kwa nini Diamond Alikiba akazindua Tabata? Unahisi kwa nini ni watu wawili na wasanii tunaojua mko wengi? Tuanze na la Baba Levo.
Unajua hilo swala la Baba Levo ni point ya kipumbavu, ni pointless naweza nikasema huo ni upumbavu, kwa sababu huwezi ukampangia mtu msaada wake. Mimi ni Mkristo, lakini leo hii nina sadaka yangu naweza nikaipeleka msikitini na ikapokelewa. Muislamu anaweza akatoa kwa Wakristo. Kama wewe unamlaumu Diamond kaleta udini, tayari wewe ni mbaguzi. Kama wewe Baba Levo sio Muislamu, wewe ni mbaguzi. Ushanielewa? Yeye interest yake ni kutoa msaada, kujenga msikiti. Hiyo ni jasho lake na sadaka yake kwa Mwenyezi Mungu wake. Kama wewe unadai angewajengea soko akina mama, yeye ni diwani wa pale Mwanga. Alitaka kwamba Diamond akijenga soko awadanganywe akina mama, mimi ndo nimemleta Diamond kuwajengea soko ili uchaguzi huu apate tena udiwani. Kwa hiyo alikuwa kimaslahi zaidi, tofauti na Diamond aliyejitoa, sio kimaslahi. Diamond kajitoa kujenga msikiti na Waislamu hawamlipi pesa zaidi ya dua. Ushanielewa? Lakini Baba Levo alichokuwa anakitaka ni kampeni, kwamba ni sasa na mbunge anaenda Ulaya anachukua mzungu anakuja naye, jamani, mkinipa huyu, wazungu wamesema watajenga mashule, watajenga visima na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Baba Levo ndo hana tofauti na wanasiasa wa namna hiyo. Huyo Zitto Kabwe ni mbunge wa jimbo la Kigoma mjini. Kama mbunge miaka yote hiyo umeshindwa kujenga hilo soko la kina mama, huyo Zitto Kabwe aje ajenge Zitto.
Diamond. Nani Diamond?
Wewe Baba Levo uko chini ya chama cha Zitto Kabwe, mmeshindwa kujenga soko hilo la kina mama, wewe na Zitto Kabwe. Kigoma mpaka leo inadidimia, bado mnataka kula za wananchi. Na mwaka huu hampiti.
Alafu soko wajengewe.
Jana kwa kama miaka 5 hamjajenga soko la kina mama, kitu ambacho ni kidogo sana. Lakini mbunge Zitto Kabwe anaenda bungeni anaomba milioni 800, milioni 600 mkopo, unazipeleka wapi? Si wajengea kina mama soko la Kigoma mjini wakae katika mazingira mazuri. We diwani Baba Levo. Kwa hiyo Baba Levo alikuwa anataka ufadhili wa Diamond kujenga soko ili ACT Wazalendo waonekane wao ndio wamejenga nini? Wamejenga soko. Kwa hiyo
Ngoja jamaa kawapiga cha mbuzi. Okay, sawa, twende kwenye hii la pili.
No, kila mtu anarudisha kwa jamii kwa namna yake.
Mimi siwezi kulazimisha sasa hivi nikajenge kanisa wakati bado na majukumu yangu ya kifamilia. Ngoja hali nikwambie kitu kimoja, sadaka kwa Mwenyezi Mungu inakubalika endapo familia yako mahitaji yao yote umeyatimiza. Ushanielewa? Sisemei kwa Diamond au Alikiba. Huenda mahitaji ya familia zao zimelizika, sawa, sababu yuko karibu na mamake, mamake kalizika, kwa hiyo wanakaa na mamake kwamba bwana anataka kutoa hiki, sawa. Sawa. Alikiba na mamake na familia yake wamelizika, wanatoa. Nizungumzie tu mambo ya kutoa sadaka. Kuna watu hapa mjini mapereje wanatoa misaada mbele ya kamera kwenye manini, lakini kwao mamake hata akitaka 100,000 ni mbinde kuituma. Ushanielewa vizuri? Hiyo si ukifanya vyovyote hiyo sadaka yako haikubaliki kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi siwezi kuiga eti nikajenge kanisa au nikatoe msaada kanisani wakati mamangu ana mahitaji. Hata akiona kwenye TV la kwanza atanungunika, akinungunika na riziki yangu itafungika. Siwezi kwenda kutoa msaada sehemu mwanangu ile anaimba mziki sasa hivi kaniomba, baba nataka unilipie video, simlipii, naenda kutoa kanisani. Haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa hiyo sadaka kila mtu anatoa kwa nafasi. Yeah, amen.
Okay, sawa, tumalize hiyo.
Kwa hiyo ila mimi tu nawapongeza Diamond, Alikiba kutoa msaada msikiti, msikiti, msikiti safi, vitu kama hivyo.
Maendeleo.
Yeah.
Tumaliziane na nyimbo zako zote. Nyimbo yako moja utakusanya nyimbo ya Alikiba na Harmonize, unapata kitu kimoja. Hii kauli ulikuwa unamaanisha nini?
Yeah, kwa sababu nyimbo ya Power kwanza mimi naipenda kuliko nyimbo zangu zote, kwa sababu ni nyimbo ambayo nimeongea kutoka moyoni. Kwanza Power ni nguvu. Nafikiri kuanzia 2005 muziki wangu umefinywa, nikaja kurudi 2018 na Konki Tatu Master, na mpaka sasa hivi hakuna msanii mwenye ma enemies wengi, mwenye maadui wengi. Kwa sababu unakuta sasa hivi hata nikionekana tu niko na Bongo5, basi kuna watu wanaleta maneno Bongo5 msimoji huyo. Msimoji, ili mradi nisifanye nini? Nisisikike. Unaelewa? Kwa hiyo najua hii milija yote inayonifuata fuata inayonisakama, lakini kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu bado nawadondosha chini. Wao wanatamani nidondoke chini, lakini mimi ndo na wakanyaga. Mimi ndo nafanya nini? Na wakanyaga. Walisema 2018 tukimaliza Wasafi Festival, wakaanza kusema tayari Wasafi wamekupiga chini, Konki kwisha tena. Lakini Konki sasa hivi imeingia 2020, 2018, 2010.
Miaka miwili.
Kwa hiyo hiyo ni power. Na ndio maana nyimbo ya Power ni power. Na leo hapa nilikuwa naelekea location tayari, hata kwenye gari humu na material, mshanaelewa. Ningekuonyesha material ambayo tutavaa kwenye nani ya Power. Kwa hiyo tulikuwa nataka kwenda location, kwa sababu ya mvua tumeahirisha mpaka tuangalie hali ya hewa kesho. Kwa hiyo leo ilikuwa tumalize video kabisa, alafu ieditiwe. Nikisharuhusiwa kuendelea na sana basi video ya Power inatoka.
Sasa mbona hujanijibu swali langu? Kwa nini uliwamention wao wawili? Harmonize na Alikiba.
Yaani nyimbo zao,
Ndio maana watu wanasema unatumiwa.
nyimbo zao hazina ujumbe mzito kama nyimbo ya Power. Nyimbo ya Power ina ujumbe mzito sana, imemzungumzia Mwenyezi Mungu. Kwa ngoma za Harmonize nyingi zote uno sijui sasa uno na kiuno na Mwenyezi Mungu, uno inahamasisha anasa, Power inahamasisha imani na nguvu. Shanaelewa, kumtangaza Mwenyezi Mungu na kuwafanya watu wajiamini, wawe na nguvu katika maisha.
Naenda kwa Alikiba.
Na ndio maana
No, yani weka wazi.
mimi nafikiri yani ni shoni kwamba nyimbo ya Power, na ndio maana nilivyoiweka YouTube, watu wengi Ulaya, Marekani mpaka hapo walisema kweli bonge la dude, hakuna aliyeponda.
Mimi nataka kujua kwa nini uliwamention hao wawili? Sio mara moja.
Kwa Alikiba uaga mara nyingi sana simuongeleagi Alikiba. Kwa hii hapa ndo nilimuongelea Alikiba. Alikiba ni msanii ambaye na appreciate, ni legend. Na ndio maana hujawahi kusikia hata kipindi cha nyuma eti na muataki Alikiba na vitu kama hivyo, ushanielewa? Alikiba siku zote waga anasema kabisa kwamba muziki wake ni wa kuishi, ushanielewa? Kwa hiyo sijawa, lakini kwenye hili ndo mara ya kwanza mimi kumzungumzia Alikiba. Kwa hiyo sina tatizo na Alikiba na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo ilikuwa ni utani au ulimaanisha?
Nilimaanisha kwamba nyimbo ya Power Sababu siwezi kumention wasanii wote kwenye peji ya Instagram, na Instagram ni dakika moja. Wawili walitosha wale, lakini na wengine wote nyimbo zao hazifikii power.
Okay.
Yeah, man.
Sawa. Nahisi tumalize Konki Master. Next, nahisi baada ya kufanya mkutano na waziri mwenye dhamana Dr. Harrison Mwakyembe, tutapiga story tujue ni kitu gani ambacho kinaendelea tena baada ya kikao cha BASATA. Tumepata mawili matatu na naamini kikao kijacho tutapata mawili matatu, au sio mzee? Pamoja sana.
Bongo5, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. You punch me once, I punch you triple. I am Konki Master.